Mara tena hamjambo mtazamaji wa chanela yetu The JoFa Media popote ulimwenguni unakotufuata. Sina budi kusema asante kwa kutunga mkono kwa njia moja ama nyingine. Karibu kupokea matangazo ya Oktoba 4, 2023, huku tukiangazia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususani jijini BUKAVU, ambapo wazee katika jiji la BUKAVU wameonekana kusherekea sikukuu ya wazee, huku wakiendesha maandamano ya amani hadi kunako ofisi ya gavana ambapo walionekana kupana risala lao la mahitaji. Baada ya mkuu wa mkoa, wanaume na wanawake hawa walikwenda katika eneo la Ibanda kujadili matatizo yao mbalimbali na mamlaka za mitaa. Kwa kutumia fursa hii, naibu kiongozi wa mtaa wa Ibanda aliwasiliana na wazee hao kupitia usambazaji wa vyakula na vitu vingine visivyo vyakula. Msaada kutoka kwa manispa ya Ibanda kwa ajili ya kuwafariji wazee wa eneo hili. Njia ya Furaha Chimanuka kutoa wito kwa idadi ya watu kusaidia wazee na kuzuia njia yoyote ya ubaguzi dhidi yao katika familia.
Wazee wetu wa komini ya Ibanda, wa vile ya BUKAVU walikuja kuniambia projet walikuwa nayo ya kutembea kushukuru, walete memo yao ku gouvernorat. Hiyo memo ni ya kushukuru na kuencourager ya chef de l'Etat, na president wetu Antoine Felix Tshisekedi, kuona kwamba iko anawakumbuka. Kwa siku za leo tunaanza ona mtu anapata makuta yake ya retraite. Wazee wanafurahi sana na wanaendelea wanaencourager chef de l'Etat aendelee vile.
Kwa upande wao wanufaika hawa wamemshukuru naibu kiongozi wa mtaa wa Ibanda na kutoa wito kwa watu wengine kuiga mfano wake.
Anatupokea sawa vile mtoto wetu na tunasema asante kwa saa hii. Furaha tuko nayo kwa saa hii, iko natupatia chakula yenye sie wazee tutakula, na tunamwombea Mungu amubariki kwa ile kidogo anatupatia.
Kama ukumbusho, Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilitangaza siku ya kitaifa ya Oktoba 1 Disemba ikiwa 14 mwaka 1990. Hii ni kupambana na ubaguzi dhidi ya aina ya hivi ya watu. Kwa upande mwingine, shirika la kahawa kwa heshima linawapa wakazi wa BUKAVU wiki ya kuonja kahawa ya kikaboni kwa bei ya ofa. Hii ni kuhimiza unywaji wa kahawa ambayo inakuwa ikihusishwa nchini DRC. Tangazo limetolewa kando ya siku ya kahawa duniani. Imetolewa na vijana na wanawake kutoka mkoa wa Kivu Kusini. Kahawa ya kikaboni kutoka kwa kampuni ya ushirika wa kilimo Heshima Coffee ina faida kadhaa kwa afya ya wakazi. Ndiyo maana Bibi Solange Kwinja, mratibu wa muundo huu, kutoa uelewa kwa wakazi kuhusu unywaji wa kahawa ili kuwa na afya njema. Fursa kwa mwanamke huyu mwenye vidole vya kijani kubainisha kuwa idadi ya watu itakuwa na siku 7 kuanzia Oktoba 1 hadi Oktoba 8 ili kuonja kahawa nzuri kwa bei nafuu. Njia ya kampuni hii inayohudumia jamii kuadhimisha siku hii na kukuza unywaji wa kahawa inayouzishwa nchini. Ili kufikia lengo hili, Solange Kwinja anawaalika wenyeji wa BUKAVU wasimame karibu na duka la kahawa la Heshima Coffee ili kugundua faida za kahawa.
Bao wanasikia tu jimbo ya Kivu ya Kusini na kuwa na kahawa bora miongoni mwa zile kahawa tamu kwa dunia, nao wakuye waonje wasikie butamu ya ile kafe. Tunakuwa na siku 7 kuanzia leo tarehe 2 hadi tarehe 8, watu watakuwa wanaonja, na tumepunguza pia bei ya kopo ya kafe muda wa siku 7. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mbele kunakuwa wale ambao walikuwa wanafanya biashara ya kafe, walikuwa wanauza tu kafe kwa walimaji na wanaibeba kwa nchi za Ulaya, Marekani, nafasi zingine. Hawakukuwa sana najulisha watu ubora ambao unakuwa ndani ya kahawa.
Kumbuka kuwa kampuni ya Heshima Coffee Agricultural Cooperative inafanya kazi katika jimbo la Kivu Kusini katika kilimo cha kahawa na utengenezaji wa sabuni zinazotokana na kahawa. La ziada hatuna, mtazamaji wa chaneli yetu The JoFa Media. Ni hayo tu tumekuangazia kwa matangazo ya leo, ikiwa Jumatano Oktoba 4, 2023. Jina langu Natasha Miengo Andrea, nimefurahi kuwa nawe muda wote huu. Tuonane siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mola.